Serikali wilaya Geita imewataka wananchi katika wilaya hiyo kujitokeza kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 4 Oktoba mwaka huu, ambapo kwa wilaya Geita utapokelewa katika kijiji cha Shinamwenda, kata Nyanguku, halmashauri ya mji wa Geita. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa ofisini kwake Septemba 28, mkuu wa wilaya Geita Hashim Kombe amesema baada ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru utaelekea shule ya sekondari Nyanguku kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa klabu ya wapinga rushwa sambamba na kuzindua klabu ya kupinga matumizi ya madawa ya kulevya.
Na tunategemea kuupokea Mwenge wa Uhuru siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 katika kijiji cha Shinamwenda, kata ya Nyanguku, katika halmashauri hii ya mji wa Geita. Tunategemea tukishaupokea Mwenge wa Uhuru kwa upande wa halmashauri ya mji wa Geita, Mwenge wa Uhuru utajiondoa moja kwa moja kwenda shule ya sekondari ya Nyanguku, ambapo kwenye eneo lile Mwenge wa Uhuru utafanya kazi mbalimbali ikiwemo kuzindua klabu ya rushwa pamoja na klabu ya kupinga matumizi ya madawa ya kulevya. Baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaelekea kwenye kata ya Ihanamilo, ambapo utapata nafasi ya kuweka jiwe la msingi katika zahanati yetu ya Bunegezi, na Mwenge wa Uhuru utaelekea kwenye shule ya sekondari mpya ya Ikurwa. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi, na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utajiondoa, utakwenda moja kwa moja kata ya Nyankumbu, ambapo tutatembelea mradi wa vijana kuangalia shughuli zinazofanywa na vijana. Baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaendelea na kazi yake kwenye kata hii ya Nyankumbu kwa kutembelea mradi wa uhifadhi wa msitu, na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utatembelea shule ya msingi ya Juhudi kwenda kuona uendelevu wa mradi huu, kwa sababu mradi huu ulizinduliwa mwaka 2023. Baada ya hapo tunategemea Mwenge wa Uhuru uweze kwenda kuweka uzinduzi kwenye gereji ya mwananchi ambaye amewekeza, inaitwa Pancop Garage, kata ya Buhalahala. Tutafanya uzinduzi wa gereji hii, na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaelekea kufanya uzinduzi wa barabara ambayo iliwekewa jiwe la msingi, barabara ya Cuman Lukirini iliyopo kata ya Kalangalala. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaelekea kule kwenye bwawa la Nyankanga kwenda kuangalia mradi wa kutibu maji ambao maji hayo yanatumika katika halmashauri ya mji huu wa Geita. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utajiondoa, utakwenda shule ya msingi Mbugani kwa ajili ya kwenda kutembelea watoto wenye mahitaji maalum ambao wanapata elimu jumuishi kwenye shule ya msingi Mbugani. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utakuwa unaelekea katika viwanja vya Nyankumbu, shule ya msingi Uwanja, ambapo kutakuwa kuna mkesha mkubwa sana ambao utapambwa na wasanii wakubwa wa mziki wa singeli na wasanii wengine kutoka katika mkoa wetu wa Geita pamoja na eneo la Kahama. Kwa hiyo utakuwa ni mkesha ambao ni wa kisasa kabisa. Nitumie fursa hii kuwaalika sana wananchi wa halmashauri ya mji wa Geita kujitokeza kwenye njia nzima ya Mwenge wa Uhuru ambayo nimeieleza.
Naitwa Hezron Ngalula, natokea Nkome, afisa mtendaji wa kijiji cha Igumilo, kata ya Nkome. Kwanza tumeandaa mandhari ya wafanyabiashara pale. Kwa hiyo ni faida ya mmoja mmoja sasa kutokana na huu ujio wa mwenge. Lakini watu wote kwa pamoja watakuja kujifunza. Lakini licha ya kujifunza, watu wote watakuja kushuhudia uzinduzi wa jengo kubwa ambalo limegharimu mabilioni ya fedha, yani ni mradi wa afya. Ni kituo cha afya kitazinduliwa hapo. Kwa hiyo watu wote watafika kwa faida hiyo. Hiyo ndo faida kubwa sana ambayo sisi tunaiona kama wasimamizi wa shughuli za maendeleo.
Naitwa Juliana Charles Mchagula, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Katoma. Lakini kwa mwaka huu mkuu wa wilaya huyu aliyekuja amehamasisha kwanza tuanze na timu za mpira pamoja na hao wasanii niliowasema, kwaya pamoja na nyimbo za asili, na kupitia mikutano mikuu ya serikali za vijiji pamoja na wananchi kwa ujumla tumehamasisha vya kutosha. Na ukifika kata ya Katoma pale kijiji changu center, kuna bango kubwa sana tumechora, karibu Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 uje utuzindulie mradi wetu wa maji tarehe 5 mwezi wa 10 2024.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa ofisi ya mkuu wa wilaya Geita. Mimi ni Kale Chongela.